Hey, yo, what's good? One more time, karibu sana kwenye exclusive interview, na leo tuko na Carrymastory ambaye wengi wamemzoea labda kumuona mitandaoni, lakini leo tunamtambulisha kama katibu wa jumuiya ya wanahabari wa mitandaoni Jumikita. So tuko naye hapa tupige naye story, lakini hapa tutapita kwenye uchambuzi wa mengi ambayo inabidi pia uyafahamu kuhusiana na kiwanda chetu cha muziki, burudani na sehemu mbalimbali. Pia tunafahamu lazima tupate contents kama hizo, pia tuweze kupiga naye story za ndani, pia usisahau lazima zipatikane, and that's why tuko hapa. Kerry, what's good? Mambo vipi?
Poa, mambo.
Safi bana, hongera sana katibu wetu na mtetezi wetu, tukuite hivyo kwa sasa. Hongera sana kwa nafasi hiyo.
Asante sana.
Okay, mchakato ulikuwaje? Ilikuwaje yani mpaka Kerry akapita hivi akapita hivi then tunamuona sasa hivi kuwa katibu? Ilikuwaje mchakato?
Okay, mchakato ulikuwa ni simple sana kwa sababu ya jinsia. Si unajua wanawake sasa hivi tuna kwa hiyo mwanamke mmiliki wa vyombo vya habari tuko wachache, almost hatuwezi tukazidi wawili.
Yeah. Kidogo tu.
Kwa hiyo wakaona ni sahihi, hatuwezi tukafanya hichi kitu tukaenda wanaume tu, lazima kuwe kuna mwanamke ndani yake ndio tutapewa kipaumbele. Kwa hiyo wakani face mimi.
Okay.
Yes.
Kerry amewahi kuwa kiongozi kwenye sehemu yoyote ile labda, ama hii ndo inakuwa ya kwanza kutokana na ile influence na vitu kama hizo? Uliwahi kuwa kiongozi before?
Yeah, mi ni kiongozi before na mpaka cheti cha uongozi kuanzia shule ya sekondari. Yaani nina title ya uongozi.
Oh yeah?
Yes.
Ulikuwa nani yani? Sekondari tunafahamu dada mkuu ile.
Ah, hapana, sio Edgar. Nilikuwa ni Mount Tracy kuanzia form 2 mpaka form 4.
Oh yeah?
Yes.
Wape shout out wanao ambao ulisoma nao. Ilikuwa shule gani hiyo Kerry? Wakatoa mbea fulani hivi, sasa hivi mbea wa kishua.
Ha, Meresini Secondary School. Mimi nimesomea Himo Primary, nikatoka Himo Primary nikaenda secondary ya Meresini, hiyo ni Kilimanjaro Moshi.
Oh yeah?
Yes.
Sawa sawa. So far so good. Hongera sana one more time nikupongeze kwa nafasi hiyo pia.
Asante sana.
Sawa, tukianza na taarifa ambayo imekiki sana siku mbili hizi, usiku wa kuamkia jana na leo pia, ambayo imekuwa exclusively kupitia peji zako za mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia media yako Carrymastory TV, big up kwao. Wengi tumezipata taarifa kupitia media yako kuhusiana na video ambayo ilionekana ya bidada Zari, umeona akimwaga uno fulani hivi la Bukujero kwa kijana wetu, hatujamtambua yule na vitu kaa hizo. Zile ulizinyakia wapi? Ulikuwa eneo la tukio, ilikuwaje ile?
Kama Carrymastory, lazima tuwe sehemu yoyote ile ya starehe weekend.
Oh yeah.
Ni lazima tuwe maeneo kama yale. Kwa hiyo kulikuwa kuna show ya Jux na mimi Jux ni rafiki yangu, alitupa mwaliko. Tukaenda, lakini hawakujua, hatukwenda kikazi.
Yeah.
Ya, maana tungeenda kikazi watu wangekuwa awareness. Ya, wangejua mtu anacheza cheza anajibana kwa sababu Carrymastory yuko hapa.
Yeah.
Kwa hiyo tulienda kimya kimya, tukabahatika kuzinyaka zile. Zari alikuwa anakata mauno yake pale na nini.
Yeah.
Amemkalia. Kuna viti lakini akaamua kumkalia kijana wa watu muda wote anashangaa shangaa, jamani. Hii ni zigo la kwake au hili zigo ndo lile la Uturuki?
Au vipi?
Kwa hiyo ikawa hivyo, tukabahatika kuzinyaka, tukazirusha, zinapatikana kwenye page yetu hiyo.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, kwa situation ambayo inaonekana pale ni kwamba kila mtu anahoji yule kijana alitokea wapi, alikuwa ni company kina Jux ama ilikuwaje? Lakini pia tunafahamu Zari alikuwa ashatambulisha mtu wake before hapa, ambaye alitamba sana kwenye Instagram na vitu kaa hizo, kabakiza utata. Yule kijana ni mbongo.
Yule kijana ni mbongo.
Oh yeah.
Alafu Zari yani toka ameachana na Diamond ashatambulisha watu kama watatu wanne, yani anatuvuruga vuruga tu.
Yeah. Sana.
Kwa hiyo alikuja kwa ajili ya ubalozi wake ambao alienda kutoa pads kwa watoto. Akasema weekend kina happen wapi, ndio ikawa Jux katokea akaenda Kidimbwi.
Oh, so ilianzia Mwanza ndio WTZ zile.
Yeah, yes.
Oh yeah.
Yule kijana ni hapa hapa.
Hapa hapa mjini.
Hapa hapa mjini.
Da, za ndani zinasemaje? Kijana wapi? Mtoto wa Kinondoni au?
Huyo mimi kijana mimi kwanza sijamkubali kwa sababu alikuwa amelewa, yani sio type yake.
Oh. Oh yeah.
Naweza nikasema hivyo, sio type yake. Kwa hiyo sijui anaangalia vigezo gani mpaka mtu awe karibu yake, lakini hawaendani, yani angeachana naye tu.
Okay.
Yani bora hata angetafuta mtu mbaya kidogo au angekuja naye King Bay, sijui King Bay na nini, ingekuwa ina sound fresh.
Ingekuwa ina sound fresh. Lakini pale amezingua.
Yule kijana anaonekana mdogo, yani hata hawaendani kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Kipindi cha Hamisa na Rick Ross alituambia, Rick Ross bana gentleman alinitreat vizuri tukaondoka wote akanipeleka wapi? Zari na yule kijana waliishia wapi baada ya pale?
Ay, wale waliishia uchochoroni.
Eh?
Wale waliishia uchochoroni kwa kweli. Yani
Inaweza ikawa kijana alitunukiwa.
kwa Zari lakini Zari sijui angalie hata sura, angalie nini. Yeah, yule atakuwa walienda kumalizana tu wale wanaonekana.
Inaweza ikawa. Do, I say noma sana. Watu kumwataki Zari kuhisi kwamba anamwaibisha Diamond. Unaweza ukasimama pia upande huo ukawaunga mkono kwamba yuko ukweni, sababu Tanzania hapa ni ukweni, lakini alichokifanya pia amedhalilisha na vitu kama hizo. Na unaweza ukawachukulia vipi hizo comment? Unaungana nao, unaweza ukapangua au vipi?
Yeah, mimi nazunguka 100% kwa sababu ameshakuwa mtu mzima.
Oh yeah.
Na Diamond ni mdogo kwake, lakini Diamond anajitahidi kuplay fair kwa sababu tayari ni baba wa watoto na yeye ni mama wa watoto watano.
Oh yeah?
Huwezi ukawa unafanya vitu kama vile, yani inaonekana ni underdog afu unajiita the boss lady.
Do.
Kiukweli mimi siungi mkono.
Hiyo inakata.
Yeah.
Anasema ameenda kwa bata zake na starehe zake na hakuwa na issue yote. Uliona post yake ambayo amekanusha zile za just she living her life na vitu kama hizo. Ile inakuwa iko sawa au ndo mfamaji sasa?
Mfamaji aishi kutapatapa kwa sababu kuna watu wengi mjini hapa na wana akili timamu, CEO, yeye tayari ni bosi wa kampuni. Waoni vitu kama vile, wawezi ukaona wanafanya vitu kama vile. Kwa hiyo anatakiwa ajiangalie nipo sehemu gani na natakiwa nifanye vitu gani.
Oh yeah.
Hakukataza kwenda kidimbwi, unaenda kidimbwi, una enjoy, lakini kuwe kuna mipaka.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa bwana, Kerry umekuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa blessed kutajwa kwenye EP ya Diamond Platnumz, of course 4. Umeona kama kina Carrymastory, kina Mange Kimambi mmejumlishwa mule nafikiri, umeona japokuwa Harmonize alikutaja, lakini humu napo pia umewahi kuwa moja kati ya watu ambao walikuwa wanamuongea sana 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 Diamond Platnumz, kukosoa na vitu kama hizo, japo siku za karibuni tena ukaja kuwa tena mshikaji na vitu vingi pia. Ningependa kufahamu pia kuhusiana na private jet ya Diamond Platnumz, hizo za ndani umeshazipata pia, japo wanamwattack sana yani.
Private jet kwa taarifa ilivyonifikia mimi ni kwamba kuna mtu yeye anatumia jina. Tumezoea Diamond kwenye biashara zake haweki hela, yeye anaweka jina. Kwa hiyo kuna boss tunasema mkurungwa, yeye ndo anataka kutumia brand ya Diamond kununua ndege, lakini sio Diamond mwenyewe.
Yeah?
Diamond hana uwezo wa kumiliki ndege.
Unanichanganya kidogo.
Ndio nakwambia Diamond Platnumz hana uwezo wa kumiliki ndege.
Eh?
Mimi sijui kwa nini Diamond anapenda kuendelea na hizi story ambazo zinakuwa za uongo uongo. Kwamba umeshajulikana, umetengeneza brand yako ni kubwa. Wewe unaweza kujiproud kwamba mimi naweka jina hapa na hili jina litafanya vizuri. Mbona Wasafi Bet iko vizuri na tumeenda nayo tumeitangaza.
Oh yeah?
Kuliko kupoteza jamii kwamba mimi naenda kununua ndege.
Do. Hiyo mbaya.
Hiyo mbaya sana. Alafu ukiangalia Rolls Royce tu yenyewe umenunua machimbo machimbo huko, alafu tuambie unamiliki ndege.
Second hand wana Mwijaku.
Unatuambia Rolls Royce inauzwa bilioni mpaka imefika hapa Bongo na usajili imefika bilioni 2, wakati Rolls Royce kununua kiwandani milioni 800. Usajili hapo kwa sababu ni gari mpya ukinunua 2020 hauwezi ukazidi milioni 500.
Oh yeah? Kwa hiyo unaamini kwamba ndege kwa Diamond hamna?
Haiwezekani kununua ndege. Mimi naungana na Mwijaku.
Ila kuna mtu ambaye anaweka mkwanja, ndo za ndani unazotupatia hapa kwamba kuna mtu anaweka mkwanja private jet ije, lakini sio kwa umiliki wa Diamond Platnumz. So ni issue ya biashara hapa katikati.
Ni issue ya biashara na ni nzuri kwa sababu jina tu la kuingizia hela, utumii nguvu.
Oh yeah?
Yes.
Ila asipotoshe umma kwamba ni ya kwake, ni ndege binafsi ya Diamond Platnumz as Diamond Platnumz.
Haizi, hamna Mtanzania ambayo msanii anaweza kamiliki ndege Tanzania. Hakuna.
Hayupo.
Hayupo huyo.
Do, jimbo la mbaya sana. Asa noma sana. Speaking of Diamond Platnumz, tunafahamu kuna skendo ambazo zinaendelea kutembea, machapisho mbalimbali, tumeona kauli mbalimbali za Mwijaku kuhusiana na kijana wetu bana ambaye yuko pale chini ya lebo ya WCB Wasafi, Rayvanny na CEO wa Next Level Music kuhusiana na swala lake la kujitoa, lakini pia kudaiwa kutoa B1 then ikashushwa hadi milioni 800, akapeleka 500 zikakataliwa. Umeshazipata za ndani hizi na ukweli ukoje? Wewe unakaa na hizi source kwa karibu zaidi, lakini pia ni kiongozi wetu sasa hivi kwenye tasnia, tumegewa dogo zako.
Okay, nimezipata taarifa muda mrefu kabla ya mfungo wa Ramadhani. Rayvanny alikuwa anapeleka milioni 500 kutoka na bosi wake ambaye yuko ubia kwenye NLM.
Oh yeah?
Diamond akazikataa akasema nenda kaongeze ifike 800 ndio uzilete. Kwa hiyo inaonekana kaka anatamani wale kijana waendelee kuwa nayo, lakini kuwaachia ndio panapokuwa kwenye shughuli.
Kwenye shughuli.
Kwa sababu Diamond tayari, yani tuseme level yake ya kukua imeshafika mwisho. Hata apapatike vipi, yuko kwenye level ya, yani haiwezi kukua zaidi ya hapo.
Yeah?
Hapo alipo sasa hivi hawezi kuongezeka tena kitu chochote, hata aje atoe mziki wa aina gani.
Kwa nini?
Kwa sababu tumeshamchoka. Yaani hili Diamond, hili hiki Diamond. Si ushamsikia sasa hivi drama ni Harmonize. Ushawahi kusikia kuna drama Diamond sasa hivi?
Ah, zipo ya, na Zuchu, yupo ya na Zuchu zingine.
Drama kama hivi.
Yeah.
Sasa hiyo Zuchu boss za kawaida tu tumeshazoea maofisini, boss lazima atembee na mfanyakazi wake. Hiyo ni kawaida. Haijawa kitu kigeni.
Yeah.
Alafu naambiwa kuna Zuchu, kunaambiwa kuna hali ya mjamzito na yuko benefit na Mama Dangote. Sasa Zuchu wa nini tena?
Hivi sio kweli eh?